Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu kingine leo Bwana ametupatia neema kuweza kukifahamu. Leo naenda kuzungumzia jinsi ambavyo shetani aliweka kizuizi ili akiwa anadai mwili wa Musa. Alikuwa anadai huo mwili wa Musa ili iweje, na ni kwa nini shetani alifanya hivyo? Sasa hili jambo si kwa Musa peke yake, kila mmoja anapokuwa amekufa ili jambo huwa linakwenda kutokea. Ndio maana naomba tusikilizane, tufuatane watu wa Mungu, ili tuweze kujua kwamba itakapofika hatua tukimaliza safari yetu hapa duniani tunatakiwa tufanye nini, isije ikawa kwako ikaje ikawa ni kilio, kwa sababu tunajua kwamba kuna maisha mengine baada ya kufa, na baada ya kufa huwa iko hukumu. Sasa basi ngoja nimwalike Roho Mtakatifu ili basi uweze kujifunza kwamba Musa alizuiaje Musa. Ngoja basi tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, karibu Roho Mtakatifu, Mungu wetu mwenye nguvu. Nakushukuru Mungu ambaye Bwana ni wewe Mungu tufundishaye ili tupate faida. Karibu Bwana, sasa Roho Mtakatifu tunahitaji kujifunza neno lako, e Mungu wetu ambaye ni Mungu uliyetuumba. Nafunga milango yote ya kuzimu, haina mamlaka katikati yetu. Asante Bwana, sema nasi kwa kuwa tuko tayari kusikia, katika jina la Yesu. Amen. Nimesema kwamba tunakwenda kujifunza kwa habari ya shetani alivyoweka vizuizi, akawa analeta ushindani juu ya mwili wa Musa. Watu wa Mungu, naomba niwaeleze, kila mtu yeyote inapofika hatua akafa hapa duniani, tunajua kinachozikwa huwa ni mwili, sawa, lakini roho yake huwa lazima irudi kwa Mungu aliyeitoa. Ukiangalia kwenye Mhubiri hapa, Mhubiri ile sura ya 12 na ule mstari wa 7, hapa maandiko yanasema, Mhubiri sura ya 12 na ule mstari wa 7, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Sasa ile roho inaporudi kwa Mungu, Mungu ndipo huwa anaweza kuiangalia, je, inastahili kukaa Mungu alipo mbinguni au imechafuliwa? Kama imechafuliwa, lazima iende eneo la mateso. Sasa Musa yeye wakati alipokufa, kumbukeni kwamba Musa alikufa kule nyuma, kuna kosa lilifanya. Na mnajua kabisa kwamba shetani yeye huwa yuko makini mtu anapokuwa ametenda dhambi, kwa sababu shetani anajua kwamba atendaye dhambi ni mali yake. Katika waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 3 na ule mstari wa 8, hapa tunaambiwa kwamba waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Sasa shetani anajua kwamba mtu yeyote anayetenda dhambi ni mali yake. Sasa kule mwanzo Musa alifanya dhambi. Musa alifanya kosa hili hapa. Mwanzo Mungu alimwambia Musa, upige mwamba, chukua fimbo yako itwae, upige mwamba. Musa kweli akapiga maji yakatoka. Sasa ile awamu ya pili Mungu akataka kujionyesha kwamba Mungu si Mungu wa mazoea. Mungu hazoeleki, yani anapokuja mwanzo mara nyingine haji hivyo. Sasa kwa hatua ya pili Mungu akamwambia Musa, sasa Musa, sasa hivi uambie mwamba, mwamba utoe maji. Lakini Musa yeye kabla ya kuambia mwamba, yeye alichukua fimbo akapiga. Manake alikwenda kinyume na yale maelekezo ambayo Mungu alimpatia. Hiyo ndio ilikuwa dhambi ya Musa. Na tena alifanya kwa hasira. Sasa labda nitagusia kwa ufupi hapo uweze kuona hii dhambi iliyomsababisha mpaka shetani akaanza kuweka mashtaka juu yake akiwa anataka kuchukua ule mwili wake. Maana kumbukeni Musa mwili wake hakuna mtu aliyeuona. Angalia vizuri kwenye Hesabu sura ya 20 au naomba tuanzie tu mstari wa 7. Bwana akasema na Musa akinena, toa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao, utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao. Musa akaitoa hiyo fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru. Musa na Haruni wakawakusanya kusanyiko mbele ya mwamba, akawaambia, sikieni sasa enyi waasi, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu? Kwanza anawaita waasi, alafu yeye mwenyewe hajui kama anakwenda kuasi.
Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili. Sasa jamani, niwaulize, maelekezo ya Mungu, Mungu alimwambia apige au awaambie mwamba? Mungu akasema uambie mwamba, yeye anapiga tena, akapiga. Alipopiga ya kwanza maji hayakutoka. Hakujua tu kama mbona hii ya kwanza maji hayajatoka. Alikuwa ameshaasi maelekezo. Maana Mungu, unajua Mungu ni Mungu aliyetoa sheria kwa msisitizo, akitaki tendewe kazi kama ilivyo, lakini yeye akapiga tena mara mbili. Akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Sasa angalia vizuri mstari wa 12. Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi ili kunistahi mbele ya macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapia. Unaona? Sasa ukija kusoma kwa wakati wako huko, ndio Mungu alimwambia Musa, kwa sababu hiyo sasa Musa utakufa, hautaingia Kanaani, utaiona kwa macho hivi. Ndio Mungu sasa pale pale alianza kumwelekeza Musa habari jinsi ambavyo atakavyokufa. Ilifikia hatua Musa akafa na mwili wake haukuonekana. Sasa kwa wakati wako tutasoma vizuri hii sura ya 20 kwenye Hesabu. Sasa unakuja kuangalia sasa wakati Musa sasa kumbe anakufa. Kumbukeni, baada ya kufa ni hukumu, lazima uende eneo linalokustahili. Sasa Musa alitubu. Wakati Musa hajafa alikumbuka kuomba toba mbele za Mungu. Lakini wale mapepo sasa, kumbukeni waga nawaambiaga ninyi jamani kwamba shetani huwaga anaweka vizuizi. Unapokufa tu jamani, shetani huwaga hakuachi mpaka unafika kwenye lango la mbinguni. Mapepo wanasimama kusimamisha hati za mashtaka, wanasema huyu tunamjua, wakati uko duniani alifanya hiki, pamoja kwamba alikuwa na sali, pamoja kwamba alikuwa ni mchungaji, alishakafanya hii dhambi 1 2 3, wanakushtaki ili kukuzuia. Kuna wachungaji wengi wakifika kwenye lango la mbinguni huwa hawaingii, wanashuka kuzimu wengi kabisa, kwa sababu msifikiri kama mtu kuingia mbinguni huwa tu ni lele mama. Huwa lazima uwe kweli umejitakasa na kutubu kikamilifu, la sivyo huwa unazuiwa. Unaweza kuwa umeokoka unaimba pambio. Sikia vizuri Musa kilichomtokea hapa. Sema tu Musa bahati yake tu alikuwa ametubu. Katika Yuda ile sura ya kwanza, Yuda sura ya kwanza na ule mstari wa 9, maandiko yanasema, lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa. Unasikia anahojiana Hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema Bwana na akukemee. Unaona, shetani alishindana sana, akawa anahojiana na malaika Mikaeli juu ya ule mwili wa Musa. Kwa nini? Walikuwa wanadai kwamba huyu alifanya dhambi, na baada ya kufanya dhambi basi atile dhambi ni wa Ibilisi, huyu ni wa kwetu, huyu mwili wake tunautaka. Maana walikuwa wanamtaka Musa kwamba hapana, huyu alifanya dhambi siku ile. Kwa hiyo wanaweka mashtaka sawa sawa na ile Ufunuo wa Yohana, Ufunuo sasa wa Yohana sura ile ya 12. Ufunuo sura ya 12 na ule mstari wa 10, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Shetani anashtaki, na ndio maana kuna wengi wanakuwa sawa ni wachungaji, lakini wanakuwa wanafanya maovu. Ndugu yangu sikiliza, usijidanganye. Siku ile Mungu haangalii cha uchungaji wala shetani haangalii cha uchungaji wala nini. Yeye anaangalia, je, umefanya uasi au umefanya haki? Katika Yeremia sura ya 50 na ule mstari wa 6 tunaambiwa, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza, wamewapotosha mlimani, wamekwenda toka mlima hata kilima, wamesahau mahali pao pa kupumzika. Unaona kabisa kwamba maandiko yanaeleza. Na katika Isaya ile sura ya 9, Isaya sasa sura ya 9 na ule mstari wa 16, Isaya 9:16, hapa vile vile maandiko hapa yanasema, kwa maana wawaongozao ndio wawakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia. Mtu anafanya mauzinzi yake kule, kumbe hajui baada ya kufa lazima mapepo watakwenda kudai hiyo nafsi. Kwa wengi wako wanashukia kuzimu. Wewe unajua mchungaji wetu sisi ameshaturuhusu hata kujichubua ngozi haina shida, kuvaa mawigi haina shida, mchungaji wetu katuruhusu tena mpaka mchungaji anavaa, mchungaji ana mbingu. Mchungaji ana mbingu. Ikiwa tu Musa alikuwa ni kiongozi aliyekabidhiwa kundi la Israeli kutoka Misri, Mungu alifanya miujiza mingi. Wewe unajua wewe unatushtaki sijui sisi tumevaa mawigi, mbona mchungaji wetu anafanya miujiza watu wanafunguliwa?
Kupitia MUSA Mungu alifanya miujiza mingi, lakini MUSA alifanya dhambi. Ndipo napoweza kujua kwamba hata kama ni mchungaji anaweza kafeli mission. Ndio maana lazima tuishi kwa kuliangalia neno. Sio mchungaji wetu ameturuhusu kufanya haya, hata kama ni maovu wewe unafanya tu. Lazima ulikague neno, kwa kuwa wengi wao wanafeli. Inafika hatua sasa wanafeli na wala Mungu hawezi kuelewa. Kwa hiyo umeona kabisa kwamba MUSA alitaka kuzuiwa. Sasa bahati yake nzuri alitubu. Maana ingekuwa hajatubu MUSA, mapepo wale wangemchukua na wangeenda naye kuzimu. Kwa hiyo lazima uweze kujiangalia, hata wewe unaweza umeokoka. Baada ya kufa wewe utakwenda wapi? Unajijua. Mwingine umeokoka lakini ni mzinzi kama wazinzi wengine, ni mlevi kama walevi wengine. Na mbinguni watu kama wewe huwa hawezi kuingia. Mbinguni Mungu hawezi kupokea mtu aliye mchafu kama unavyokuwa wewe. Mbinguni wanaingia watu waliokubali kukana dunia. Dunia imewatenga, imeona ni watu ni washamba, imeona watu wamepoteza mwelekeo, imeona ni watu kama vile wamevurugikiwa, au ndio Mungu anaowapokea. Sio unataka kujifanya kama vile uenende kwa fashion za kidunia. Mungu anasema mtu akiipenda dunia kumpenda Baba hakumo ndani yake. Ndio maana wokovu ni kuacha dhambi, kujikana, kutubu kweli kweli. Sasa huu ujumbe uweze kukuponya na uweze kuwa ni mtu wa kutubu na kuacha maovu. Sio kama unasema umeokoka halafu hauna tofauti na mpagani. Wewe utakuwa tu ni mwenda motoni tu. Utakuwa umejidanganya kwenye dini ulionayo, tena ni dini ya kipagani. Sasa huu ujumbe ukusaidie na Mungu akubariki.